Machelewa, mimi kama sichelewa sana.
Nimefurahi sana kwa presence yako hapa.
Eh.
Unajua wewe ndio rafiki yangu wa damu. Et ce n'est pas pour rien je t'avais donné la confiance ya kugérer entreprise zangu zote. Alors, shida ni nini? Tu te rappelles ce jour-là nikwambia kama tuko na problème ya kusipokuzala. Et ce problème, wewe ndio uko solution.
Ah, unajua Franck, mimi na wewe tushafanya vitu vya trop sana. Na hakuna vitu tunapasha kuwa naongea tushindwa neno. Ungepasha tu niambia parce que kwa kazi ifo nimalizishe ndio.
Ok, ndakuwa bref.
Ndio.
En fait, sona mvua yangu. En tout cas, niko na shida sana. Na ile shida, je me suis rendu compte que foyer yangu haiendeke bien. Et sur le plan fertilité, tu es mon ami, je ne peux pas te cacher. Unaenda kuta madame, nishafanya tous les moyens possibles, ça ne marche pas.
Ah.
Tushenda huku, tushenda kule, ça ne marche pas.
Mm.
C'est ainsi que nikasema quand même, tu es mon pote. C'est toi vraiment mwenye ninaona unapasha nisaidia kwa hii kidonda yenye niko nayo.
No Franck, kutozala ya mtu inakuwa tu ni maana ni mapenzi ya Mungu tu. Avec l'état itakuwa.
C'est pas sympa toi. Si c'était toi vraiment uko na douleur yenye niko nayo, haungelisema vile. Ila niko na proposition nitakupatia. Je dois mettre tous mes moyens afin que unisaidie kwa ile problème. Tu sais, nilikuwa napenda unisaidie kwa bibi yangu.
No. Mon frère, nikizani mimi na wewe tushafanya vitu vya mingi. Mais il y a des choses yenye mwanaume hawezi fanyia mwenzake mais c'est comme service. Mie mtu mzima. Est-ce que quand même umewaza avant useme vile ndugu yangu?
Tu sais, nilisema depuis mbele wewe ndio rafiki yangu wa roho.
Oui, bien sûr que si. Ndio mimi na wewe tuko bandugu na tushafa vya trop. Mais quand même siwezi kuwa capable niseme mimi nitoke hapa niende zala kwa bibi yako. Kama vile besikilikana. Na siwezi fanya vitu ya vile vraiment.
Tu sais, non, non.
Je suis désolé.
J'ai confiance à toi. Na wewe ndio unapasha nisaidia. Na ile yote tutafanya, hakuna hata wavoisin watajua na ndugu fulani hatajua. Ni mie na wewe na bibi yangu.
Franck, bila bisikilikane ndugu yangu. Mimi niamini kufanyizie kazi yote, mimi siwezi zala kwa bibi yako.
Sikia, sikia.
Parce que je te respecte man.
Je vais te donner tout ce que tu veux. Tout ce que tu veux, je vais te donner. Na ukapenda, unaona ile gari yangu ile niliingiza ya 2 semaines, ndaikupatia.
Ah non, le blême c'est pas ça.
Sauf,
Mimi niko na roho kusaidia. Ça c'est pas le blême.
sikia, tu es mon pote et tu es mon frère. Je ne sais pas kama nini napasha acha haunisaidie mshida niko na. Ok, je vais mettre l'argent. Vraiment, tout ce que tu veux.
D'accord.
On va prendre ceci.
Sikia kwambie Franck, bon. Mimi nalifanya juu ya kuheshimia na haiko kusema j'ai pas besoin d'argent mais ni roho yangu nafungula parce que nakutana na ndio najua uchungu ya mtoto ni mafai na kwangu.
Ok. Merci.
Mimi naifanya mimi.
Je suis tellement content. Merci sana kunisaidia kwa hiyo.
D'accord.